Shebe ya. Babe eyo ale.
Nataingia katika maombi, maombi ya kufungua seremoni yetu. Tunaita Mama Nadia atuombee.
Je suis très privilégiée d'être ici. Prions au nom de Jésus. Tendre Père, nous te bénissons, nous te rendons grâce parce que tu es Dieu, tu restes Dieu pour l'éternité. Merci pour ce privilège que tu nous donnes d'être encore ensemble, comme des frères et sœurs réunis pour nous réjouir pour cette nouvelle année, mais aussi pour nous souvenir de notre pays, le Congo, et nous souvenir de toutes les personnes qui sont en train de passer des moments difficiles.
Laisse que tout ce moment que nous allons passer en ce lieu puisse te donner gloire. Laisse que tu purifies, sanctifies tout ce que nous allons boire et manger, et que tu puisses te souvenir de toutes les familles représentées. Et lorsque nous allons sortir de cette assemblée, que nous puissions aller avec beaucoup de témoignages et de temps de fraternité et de fellowship. C'est dans le nom de ton Fils Jésus-Christ que nous t'avons ainsi prié, avec beaucoup d'actions de grâce. Amen.
Tunataka ingilia mu jambo la kufuata. Nawaza sote tuko hapa leo, tunaweza jiuliza kwa nini tuko leo hapa, na tukiangalia hali yenyewe jinsi ilivyo, najua leo ni tarehe 3 za mwezi wa kwanza année 2026. Nawaza nikikumbuka hii ama nikiangalia hii janvier 2026 inatukumbusha jambo moja, kwani tunatoka mu 2025 na tunaingia mu 2026, na 2026 inaanzaka na tarehe 1, na hiyo tarehe 1 inatuonesha sote kama ulimwengu mzima ni tarehe yenye watu wote wanakuaga wanasherekea, na kuna wenyewe hawezi kuja kwenye maukumbi, wanaweza kasherekea ndani ya nyumba zao, wengine wanaweza kasherekea makanisani. Yaani inakuwa tarehe ya kila wanadamu ulimwengu mzima ya kusherekea, kufurahi. Watu wanakuwa pamoja, wanamshukuru Mungu, wengine wanaenda kwenye vilao na kwa muziki mbalimbali, sijui kufuatana na mila na desturi. Bwana Yesu atusaidie. Na kwa kuangalia siku ya leo, hata nasi hivi tunaweza kusema eti tunasherehekea hiyo bonane, lakini kufuatana na hali tunayo leo, tunajisikia kama ile bonne année hii tuko nayo kwetu sisi haina nafasi kwa wakati huu, inatuletea majonzi, tunalia sana tukikumbuka mambo yanayotendeka kwa manyumbani, mambo yanayotendeka Kongo kwa wakati huu inatuletea majonzi kila saa, hata chakula mapiti tunakosa, huku tunalia tukisikia mahabari kwenye mitandao, wenzetu wao wanakimbia huko na huko, mateso wanaoyaona, jinsi wanaume wa vijana wa mama wa baba wanavyokufa, wanavyouawa, wanabakwa, vinatuletea machozi sana kwa kuona mwanamke anabakwa mbele ya watoto wake, mbele ya mume wake, wanamwacha uchi. Ni mambo yenye ulimwengu mzima haviwezi vikatendeke, lakini kwetu Kongo leo vinatendeka na vinaleta huzuni sana. Na kufuatana na hali kama hiyo, ndio tunaona ile sikukuu ya Bonane kwetu hatuna ile furaha, furaha tunaikosa kabisa. Jinsi tunakuaga, jinsi tunakuwa tunasherehekea kila mwaka, lakini kwa sasa hivi, na ndio maana mliona kama tunavaa nguo nyeusi. Hizo nguo nyeusi zinaonyesha kama sisi hatuna furaha, tuko katika maombolezo na wenzetu tulioacha kwa nyumbani, tuko pamoja nao na tumeonyesha drapo yetu ya Kongo kwa kuonyesha kama na sisi ni Wakongomani, tunalia pamoja na wenzetu, tunateseka pamoja na wenzetu, ingawaje huku tunalala tunaamuka, hatusikie milio ya masasi, lakini tunayoyaona inatulilisha sana. Na ingawaje tunasema kama ni maombolezo, maombolezo inaweza kuwa pale, na kila wakati vilio vinatufikia, watu wanakufa kila leo, mastress iko mingi. Na kwa kuangalia hata kwenye vilio, mtu anakufa, watu wanaimba, watu wanacheza, na maiti iko ndani ya nyumba. Haiwezi tu maiti, labda saa ingine utaniona mimi nacheza kidogo hapa, aseme mbona mama amesema hivi, tuko kwenye machozi, tuko kwenye maombolezo. Kwa sasa hivi tena naona naanza cheza, hata vilio, hata maiti iko ndani, watu wanacheza. Nyumbani huko Kwenye kuko vilio, kwenye kuko mapigano na nini, masikukuu yalisherekewa huko. Makanisani waliingia, wenye kunywa pombe walikunywa pombe. Goma na ndio kwenye kuko matatizo, Bukavu, Uvira, Ubembe kule Fizi, waliingia makanisani, walisherekea, walimshukuru Mungu. Kwa nini na sisi tusisherekee? Hatuwezi tukajifunge funge kwenye ma stress, kuna stress. Ilifo kwanza tuangalie namna gani ya kuondoa ile ma stress hata dakika ngapi. Mungu atusaidie sana. Labda mtaona sisi tunasimama hapa kweli tunalia pamoja na wenzetu, tuko pamoja na wenzetu na tunaombea wenzetu na tutaendelea kuwaombea, na kisha nishamaliza hapa, tutaita mhubiri wetu atatuhubiri ajili ya ahadi tunayo, na tutaimba, tutaomba ili tupate kuomboleza pamoja na wenzetu. Tuko pamoja wa ndugu zangu?
Ndiyo.
Naamini kama sote tuko pamoja.
Ndiyo.
Na kufuatana na hayo yote, katika yale maombolezo tunataingia katika kipindi cha ibada. Na kipindi cha ibada tutaita mwimbishaji wetu atupatie nyimbo mbili au tatu, ni chorus za maombolezo. Baadaye tutahitaji maombi, nayo maombi tutaita, akishamaliza kuimba hizo nyimbo tatu, tutaita mzee Karuba atatuombea. Baadaye ya maombi tutakaribisha mhubiri wetu. Karibuni mwimbishaji Mama Aziza.